Kwani ngapi ngapi mheshimiwa?
Eh?
Ngapi ngapi?
Ah, nimefunga nyingi sasa. Eti ngapi ngapi? Draw.
Kuna waheshimiwa wameshapita hapa, umenidokeza kuna waheshimiwa ambao tayari ushawafunga. Ni nani na nani?
Hawabunge tu. Nishafunga wabunge tu.
Yamtaja hapo uliokuwa umemtaja mara ya kwanza.
Majina sitaji lakini nimeshawafunga.
Mchezo wa draft ni moja kati ya michezo ambayo watu wengi sana wanaitumia kwenye vijiwe vya gahawa, lakini nyinyi mmeamua kuleta huku na kutumia kati ya michezo ambayo mnaicheza wabunge na timu nyingine. Unahisi una faida kiasi gani kwenu?
Au ni mzuri kwa sababu unatumia akili. Yeah, unajua namna ya kutoa, kujumlisha na kutoa. Natumia akili. Huu ni mchezo mzuri. Badala ya kukaa muda mrefu tunapiga maneno, lakini wakati mwingine lazima ucheze michezo ya kutumia akili.
Okay. Kwenye bonanza hili nyinyi kwenu inamaanisha nini sasa? Maana tunaona mnatoka mjengoni mnakuja huku ambako tuko sisi kila siku kwenye michezo na nini. Hii inamaanisha nini nyinyi kwenu nyinyi wabunge?
Kwanza nafikiri ukiacha lile tunalolijua wote la kuimarisha afya zetu, na ukiimarisha afya unaokoa mambo mengi mwilini, lakini inajenga bond moja wa bunge. Unajua hata tunavokaa kwenye kamati, kamati inakuwa na mafurushi ya watu wachache wachache. Mnaweza mkakaa mwezi hapa hamjakutana hata wabunge 100, kwa sababu kila mtu akitoka kwenye chumba chake anaondoka. Hata mkikaa ndani ya bunge, kutoka kwenye kiti chako unaondoka. Mnaweza kukaa mwezi hamjaonana. Lakini kwa michezo hii leo tumeonana wengi kuliko tukikaa kwenye vikao vya kawaida. Kwa hiyo inajenga umoja, inajenga afya, lakini pia inajenga urafiki. Kama huyu jamaa huwa tuko kamati moja lakini hatuonani sana. Leo nimejua mkali huyu, maana kapiga draw na mimi mara mbili, kwa hiyo tumeshaelewana tayari. Kwa hiyo michezo hii ina faida. Nampongeza sana Mheshimiwa Spika kwa kuandaa hizi bonanza. Mimi leo nilikuwa safari lakini nimeahirisha kwa sababu ya mchezo huu, kwa sababu ya bonanza hii.
Hivi Mheshimiwa Lukuvi anacheza mchezo gani na mchezo gani? Hapa tunamuona kwenye draft, lakini na michezo mingine anamudu
Sana. Mimi natembea mwendo kasi. Mchezo wa mwendo kasi wa kutembea naweza, nacheza volleyball, nimecheza tennis pale. Mimi nimo. Nimo kwa michezo, nimo. Nacheza michezo ya kutosha kabisa.
football wenyewe au nani? Fuatilia.
Bima yangu imeisha. Insurance imekwisha.
Lakini kwenye hizi timu kubwa mbili hizi na wewe umo, una hizi Simba na Yanga, lazima tu tunakuwa una timu yako ambayo at least una mahaba nayo.
Siku nyingi sana. Siku nyingi sana.
Ipi hiyo sasa, nyekundu au njano?
Mi siku zote kwa kweli hamjawahi kuniuliza tu. Lakini roho yangu na mahaba yangu, wanaonijua wanajua niko Yanga miaka yote. Mi ni mtu wa Yanga. Mbona umedua?
Nimeduaa kwa sababu mimi nilikuwa najua na nilivyokuwa nahisi kwa jinsi ambavyo nakuona mara nyingi unapita mitaa ya jioni pale, mitaa ya Royal huku. Unafanya mazoezi, unatembea. Kwa hiyo nikawa najua huyu kwa jinsi ambavyo anatembea kichama chama kabisa huyu, kama chama kama nikajua huyu Simba huyu. Mwenendo wa Yanga tunaona sasa hivi mpo vizuri sana. Unahisi msimu huu pia utakuwa ni wenu pia?
Sina utaalamu sana wa mambo ya ufundi. Mimi huwa nashabikia Yanga ikifungwa, ikifunga, yani ni asili. Nimependa tu kama CCM. Yani Yanga mimi huwa naipenda tu. Kwa hiyo hayo mambo ya ufundi, utaalamu, wamesajili watu gani, wamefungwa Yanga, wakufungwa, mimi naipenda tu. Yani kama vile CCM, yani ukiniambia kuna mbadala huwa sielewi. So unajua?
Sasa kuna lolote ambalo unatamani kuambia mashabiki wa Young Africans, mashabiki wenzako?
Yanga tupo na mimi nawapenda sana. Nawapongeza viongozi kwa kujitahidi ku maintain standards za Yanga. Yanga iko juu, Yanga kila mara imekuwa juu, lakini kuna jasho, watu wanatoa jasho. Kwa hiyo nawapongeza sana wale wote wanaotoa jasho, makocha, wafadhili, wanaojitolea na wote wenye mapenzi mema wanayoiombea kama sisi. Sisi hatuchezi. Mara nyingi siendi huko kuangalia hata ligi, lakini tuko nyuma huku.
Tunaitakia heri, tunaiombea kwa Mwenyezi Mungu iendelee kuwepo, maana yake na yenyewe inaimarisha umoja. Hizi timu za Simba na Yanga sio kwamba tu zinaongeza wa mashabiki, lakini tunaposema umoja wa taifa, viko viashiria vingi sana vinadumisha umoja wa taifa. Moja, hizi timu hizi zinajenga umoja vile vile. Fikiria kama siku hii Simba na Yanga wanacheza, watu 60,000 wako kule. Wasingekuwa kule, huku mtaani wangefanya nini? Vibaka wanakwenda kule, everybody yuko kule. Kwa hiyo timu hizi zina maana kubwa kuliko ushabiki wa kimichezo. Zinatujenga sana, zimejenga umoja. Na ukitaka jambo lako lifanikiwe haraka, ukiwa na kundi moja katika haya, mambo yako yanakwenda kwa kasi. Kwa hiyo timu hizi tusizibeze, zina sababu na zina kazi kubwa katika nchi hii.
Sawa, la mwisho kabisa. Hivi huwa unajisikiaje Yanga ikishinda? Unakuwa una karaha gani? Karaha kale kamoyoni kanakuaje? Unaweza ukafanya yote kwa sababu unasema ukiwa na furaha unaweza ukafanya maamuzi mengine ambayo yanakuwa hayapo. Umewahi kufanya maamuzi ambayo ukutarajia mara baada ya Yanga kushinda?
Mimi nimekwambia hapa kwamba kwa Yanga mimi hata ikifungwa ni Yanga kwangu, ikishinda nafurahi ndio, lakini ni Yanga ile ile. Kwa hiyo huwa sina taharuki. Huwa nafurahia ikishinda, lakini kuna watu huwa wanahamaki ikishindwa. Kushindwa lazima kutakuwa na sababu, na haiwezekani kila siku ikashinda tu. Sasa kama hivi katikati pale tutetereka, kutokana na kule kutetereka tumeimarika sasa. Hakuna mshindani zaidi ya Yanga sasa hivi, hakuna tena. Kwa hiyo mimi Yanga ikishindwa, yani situpi jongo. Ikishinda nafurahi.
Sawa. Mheshimiwa kwema?
Kwema kabisa.
Nikupongeze, unamtoa jasho Mheshimiwa Lukuvi.
Asante sana.
Hii ikiisha hii inayofuata tutegemee nini bwana? Mtaimalizaje mpaka mnasema sasa tuondoke hapa twende kwenye mchezo mwingine?
Yaani kwanza mimi nimpongeze sana mheshimiwa. Nilishuhudia hapa kama wabunge watatu kawatoa jasho. Kwa hiyo na mimi nikasema acha na mimi niingie.
Jaribu bahati yako.
Nijaribu bahati yangu, lakini yuko vizuri. Lakini hata hivyo kidogo kapata upinzani kwangu. Sababu game ya pili tumedraw, kwa hiyo nategemea game ya tatu hii itakuwa kali sana, na nategemea nimuondoshe.
Wewe ukitoka hapo unaenda kwenye mchezo gani?
Mimi kwa kweli mchezo huu ndio naupenda sana. Ndio mchezo wangu ambao napenda sana kucheza.
Football wapi? Kule hapana.
Football mimi napenda kuangalia tu, sipendi kucheza.
Basi mimi niwatakie kila la heri bwana.
Asante sana na wewe pia.
Nakutakia kila la heri wewe, lakini pia na mheshimiwa kila la heri.
Sana. Shukrani.
Naam, asante sana mheshimiwa. Tutakuja mheshimiwa. Tuko na moja kati ya hivi ni shabiki au ni kocha wa mheshimiwa kati ya waheshimiwa?
Asante sponsor, tumeweza kuwawezesha waheshimiwa wabunge kwenye bonanza hili, na vile vile tunashuhudia michezo mbalimbali ambayo inaendelea.
Sponsor.
Sisi sasa tunakuwa ni waangaliaji zaidi na mashabiki. Tunafurahia jinsi ambavyo michezo hii imepangwa vizuri. Tunaona jinsi wabunge wanavyofurahia shughuli yao hii ya leo. Kwa hiyo inapendeza. Ndio.
Kwa wewe ulivyotazama hapo, kiachana na kuwa mfadhili, upo upande gani sasa, wa kulia au mheshimiwa Lukuvi au wa kushoto huko ambako huko sasa tunakuona upo huku?
Mimi nilivyokuja hapa nimesikia sifa za Mheshimiwa Lukuvi wengi.
Ndio kukuvutia uje hapa.
Sasa nimekuwa nikishuhudia wengi wanavyotolewa hapa na nimeuona mtanange ule uliopita kama walivyoeleza wametoka draw. Sasa kwenye draft pia ukitoka draw ujue hapo ngumu.